Bwana Mwijaku mdomo wake unazidi kumponza kadri siku zinavyozidi kwenda, mdomo wake unamuweka sehemu mbaya. By the way, mdomo wa Mwijaku sometimes anautumia vizuri, unamuweka sehemu nzuri na anapata maokoto kama ambavyo huwa tunashuhudia, lakini mara hii ni kama mdomo wake umemponza. Bana Mwijaku amekalia kuti kavu baada ya video ama maneno yake ambayo yalisambaa katika mitandao ya kijamii siku chache zilizopita zikimsema vibaya Maua Sama na kutafsiriwa kwamba ni kitendo cha udhalilishaji kwa kile ambacho alikiweza kukizungumza. Utakumbuka wakati Alikiba anasherehekea miaka yake 20 ya uwepo wake katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, Mwijaku aliweza kupata wakati wa kuongea na waandishi wa habari ambao walikuja kuulizwa swali kuhusiana na ukaribu wa Maua Sama pamoja na Alikiba, na Mwijaku akatoa kauli ambayo ilionekana ama ilitafsiriwa na baadhi ya watu ni kama kauli ya udhalilishaji, ambayo alisema Maua Sama na kama kaumalaya hivi, mazoea ambayo yuko nayo na Alikiba ni kama Mwijaku hapendi, si ndivyo eh? Sasa kauli ile alitoa kwenye press ile wakati anafanyiwa coverage na waandishi wa habari, lakini pia inasemekana alitoa katika page yake ya Instagram. Sasa kupitia wakili wa Maua Sama anayejulikana kwa jina la Claudio Msando kutoka kampuni ya mawakili wa wanasheria ya Msando Law Office iliyopo jijini Dar es Salaam hapa Tanzania, imemwandikia Mwijaku hati ya madai na kumpa masaa 24 ya kujibu tuhuma hizo za udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na fidia ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 300. Na endapo atashindwa kufanya hivyo Mwijaku, basi atapelekwa mahakamani na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Just imagine, Tanzania shilingi milioni 300 kwa kauli ambayo ameiongea kwa sekunde 15 ama dakika moja tuseme. Angalia mdomo Mwijaku unakompeleka. By the way, ni mtu ambaye siku hizi anasema ana fedha, ni mtu tajiri. Kwa hiyo hatuoni labda kama kuna shida mpaka kuja kufikia hatua ile ya kuongea, alitegemea kuona vitu kama hivi vikitokea. Kwa hiyo pengine ana uwezo wa kushinda kesi hii kama atashindwa kufanya hivi, kwa maana ya kusubiri kwenda mahakamani, ama pengine ana uwezo wa kulipa fidia hii ya shilingi milioni 300. Ni kitu ambacho Mwijaku anaweza akakifanya. Siku chache zilizopita tumeshuhudia mjengo ambao ameweza ku address kama mjengo wake, na amesema ametumia zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo kwenye bilioni 1 kama shilingi milioni 300 unaweza ukaona pengine anaweza ka-afford kitu kama hiki. Sasa wewe kama shabiki unadhani hii ni sawa kwa Mwijaku alichokizungumza kwa Maua Sama, lakini pia unafikiri Maua Sama alitakiwa kufanya kitu kama hiki? Kwa sababu tunamjua sometimes Mwijaku ni mtu ambaye ana masihala mengi, jokes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe niwekee mtizamo wako kwenye sehemu ya comments, na mimi nakusomea comments ya mtu mmoja, yeye anaitwa Remy Juice, yeye anasema alimpeleka nani mahakamani, sasa hivi zamu yake, aka emoji fulani vya kucheka. Huyu mwingine akasema kwamba mdomo koma, kuongea tusi kwa mtu mjini wanakulipisha, sio kuombana msamaha. Ni kitu ambacho amekizungumza. By the way, unavyomtukana mtu tena public, ana uwezo wa kukuattack kwa kutumia sheria ambazo zipo, kwa maana ya sheria za nchi. Huwezi kumtukana mtu, ni kitu ambacho ni kama udhalilishaji hivi. Niwekee comments yako kwenye sehemu ya comment section. Mimi ni Voice of Siaji, picha nakupa Tony Graphics. Hii ni Bongo Digital TV.